Nimefuatilia na wenzangu kwa hapa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, tumefuatilia chaguzi ambazo zimekuwa zikiendelea kwenye vyama chama tawala pamoja na Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, na kuona jinsi ambavyo chaguzi zimeendeshwa, na tunaomba tutoe maoni yetu sasa jinsi tulivyoona sisi kama waangalizi wa masuala ya demokrasia nchini. Kwanza kabisa huo utaratibu wa kuchagua ndani ya vyama unatambulika kidemokrasia, kwa lugha ya kitaalamu inaitwa party primaries, kwamba ni chaguzi za ndani ya vyama, na chaguzi za ndani ya vyama huwa ni ishara ya uchaguzi mkuu utakuwaje. Kwa hiyo kama ndani kuna amani, basi na uchaguzi mkuu mara nyingi unakuwa una amani. Tukianza na uchaguzi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo ambao ndio wa hivi karibuni zaidi, nadhani matokeo yametoka leo tarehe 22 mwezi wa kwanza. Uchaguzi ule ulianza kwa heka heka nyingi za mitandaoni. Tulikuwa tunasikia mitandao tukasema itakuwa hatari sana uchaguzi. Wanagombana, huyu kamtupia neno huyu, kamtupia neno huyu. Ikatia wasiwasi sana Watanzania kwamba utakuwa uchaguzi wa amani. Lakini kinyume na matarajio ya wengi tumeona kwamba uchaguzi umefanyika kwa amani, umefanyika kwa uwazi na hakuna aliyedhurika, hakuna aliyeumia, hakuna vurugu yote iliyotokea. Kwa hiyo niwapongeze sana kwa sababu kwenye demokrasia haki ya kuchagua kwa usalama pia ni haki ya binadamu, ni haki ya kidemokrasia kuchagua ukiwa na amani. Lakini pia tumependa ambavyo uchaguzi umekuwa wazi. Aliyeshindwa anaona kabisa nimeshindwa, na aliyeshinda anaona kabisa nimeshinda. Kwa hiyo hiyo ni nzuri sana, nadhani tunaweza tukajifunza hata kwa uchaguzi mkuu kwamba kuwe kuna uwazi, kwa sababu demokrasia inataka uwazi. Kwa lugha ya kitaalamu inaitwa transparency. Transparency ni muhimu sana, au uwazi ni muhimu sana kwenye demokrasia. Bila uwazi ndio inatokea vurugu, kwa sababu mtu hata kama kashindwa haamini kweli kashindwa, kwa sababu hakuna uwazi katika upigaji wa kura. Lakini kitu kingine ambacho ni cha msingi sana ni kwamba utaratibu, watu wameheshimu katiba yao, wameheshimu katiba yao kwa utaratibu, kwa mujibu wa katiba yao umefuatwa. Changamoto tu ni moja, ni kwamba katiba ile wairekebishe. Ni washauri kwamba wairekebishe, iweke ukomo wa madaraka, lakini pia katiba ile iweke ulazima wa kufuata jinsia kwenye masuala ya uongozi. Kwa mfano, tungetegemea kama mwenyekiti ni mwanamume basi makamu wa mwanamke, kama mwenyekiti ni mwanamke basi makamu wa mwanamume. Kuwe na hiyo jinsia kuiana, lakini pia na vyeo vingine, wasiache tu jinsia iko kwenye chama cha wanawake au idara ya wanawake BAWACHA au vitu vingine. Kwa hiyo kuwe na uwiano, na sheria inasema vyama vinatakiwa viwe na sera ya jinsia ili kuongeza ushiriki wa wanawake. Kwa upande wa CCM pia na wenyewe niwapongeze, wamemaliza, wamempitisha mgombea urais, lakini wamepitisha makamu ambaye atakuwa mgombea mwenza wa rais, na baadaye kama wakishinda atakuwa makamu wa rais. Lakini vile vile naona wamemweka ambaye amemrithi makamu mwenyekiti Mzee Wasira. Niwapongeze kwamba wamekuwa watulivu. Wao hatukuona vurugu sana mtandaoni kama tulivyoona kwenye chama cha wapinzani wao. Wao walikuwa wametulia. Hapa na pale kuna heka heka, kulikuwa na heka heka, lakini haikuwa ya kutisha sana kuwafanya watu waweze kutaharuki. Changamoto labda cha kurekebisha pia kwenye katiba ya Chama cha Mapinduzi, warekebishe katiba yao kwenye eneo la kumpitisha mgombea. Yule anayekuwa anagombea urais anapitishwa, akishapita ile temu ya kwanza, ile awamu ya pili wanakuwa tu ni kama jina linapelekwa, ni kama vile tayari wameshampitisha moja kwa moja. Lakini kwa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania urais ni miaka mitano mitano. Kwa hiyo ukishampitisha moja kwa moja inakuwa kama vile una uhakika huyu mtu atakaa miaka 10 au una uhakika mtaendelea kumpenda miaka 10 yote. Kwa hiyo kwa sasa hivi inaweza ikawa haina changamoto, lakini baadaye inaweza ikaleta changamoto za kidemokrasia. Lakini pia namna ya uchaguaji wao warekebishe kwamba isiwe kamati kuu inapitisha jina moja.
Inapitisha jina moja ndio linakwenda kupigiwa kura na wajumbe, tena ni kupitishwa tu. Ni kupitishwa, wafuate ule mfumo wa kuweka kwenye sanduku la kura. Watu wachague kweli. Wachague kweli hata kama basi kamati itateua watu labda watano au watatu kama ilivyofanya kwa wenzao. Kama ni watu watatu au watu watatu wapigiwe kura. Ili wahakikishe kwamba kweli watu wanawapenda kweli wote, sio kamati peke yake. Kwa hiyo italeta demokrasia zaidi kwenye chama chao. Kwa ujumla basi niwapongeze wote, lakini tuboreshe mifumo yetu ya uchaguzi, tuboreshe mfumo wetu wa uchaguzi mkuu. Sasa tunapoelekea kwenye uchaguzi mkuu, tuweze kupata viongozi ambao kweli wamechaguliwa na wananchi, na demokrasia isitendeke tu bali ionekane ikitendeka kupitia michakato mbalimbali. Asante.